Kocha, hongera kwa ushindi. Tuambie nini siri ya ushindi wa leo katika mchezo wa ugenini na ushindi wa pili mfululizo kwenye ligi daraja la tatu mkoa wa Mtwara?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwenye mechi zote tulizozifanya, bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametutangulia, tumeshinda. Kwa mechi zinazofuata Mwenyezi Mungu akitubariki, tunategemea ushindi zaidi, na siri ya mafanikio ni kwamba ni ushirikiano zaidi, wachezaji wanajituma, hatuna makundi kwenye timu yetu.
Ndio.
Naamini mwendelezo huu, sisi tunaamini kila siku tukicheza tunacheza, tunasema ni fainali. Kwa hiyo hatuwezi, tunacheza tu vizuri.
Labda kiufundi, wapi ambapo mliwazidi wapinzani wenu na mkaweza kutumia na makosa ambayo mmeyafanya na kuwaadhibu kuweza kupata magoli?
Yaani makosa ambayo nimeona sio makubwa sana, lakini ni tatizo kubwa kwenye ulinzi. Yaani ulinzi ni kwamba wao walikuwa wanakaba kwa kutazama badala ya kumfuata mchezaji. Kwa hiyo walikuwa wanakaba kwa kutumia macho zaidi. Ili ndio limewezesha wale kuwaadhibu.
Ndio. Tutarajie nini sasa kwa timu yako ya Venom kwenye michezo iliyosalia? Pengine sasa mnaweza kuhitimisha kwa ushindi kwa mechi zote?
Yaani kama Mwenyezi Mungu atatubariki.
Ndio.
Na malengo yetu tuhakikishe kwamba timu zote zilizopo mbele yetu ni kuzifunga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana na tunafanya mazoezi ili kuonyesha kwamba na sisi tuna vijana wenye vipaji. Maanake lengo kubwa ni kuonyesha vipaji.
Neno lako kwa wanamlunga na wanakitangali kufuatia ushindi huu wa leo?
Neno langu moja tu. Kwanza tuwapongeze vijana na tuwasapoti pale wanapocheza mpira, tuwasapoti kwa kila hali na mali. Hatuna uwezo, lakini kile tunachokipata basi tuwasaidie ili waendeleze michezo yao.
Asante sana.
Asante sana.